Tunakuja nasaha baina ya mke na mume. Ya ayuha zaujani, enyi wanandoa, ewe mume na ewe mke, ihdhara min dhikri almashakili zawjia lilahli, tahadharini sana kutaja migogoro ya kindoa kwa watu wa familia, wal asdiqa, na marafiki. Yawezekana ni ndugu yako, lakini yuwakuonea wewe husda, yuwatamani na angekuwa kwenye ndoa. Sasa wewe ndo unampelekea matatizo na migogoro yako wewe na familia yako kwamba aitatue. Wewe unadhani huyu mwenye husda atakwambia nini? Huyu unamwambia hata ndoa hajaionja, na yeye yuwaomba, anamuomba Allah aweze kumpa ndoa. Yawezekana anaona husda kutokana wewe ulivyotulia kwenye ndoa yako na mume wako mmetulia, anaona husda kinamkereketa ndani ya moyo wake, yuwatamani ungetoka ukarudi nyumbani ukawa kama yeye. Wa innama yushawaru zawj wazauja annasih alamin, si jinginelo mume na mke wanamtaka ushauri annasiha, mwenye kutoa nasaha, alamini, mwaminifu, alladhi yadulluhuma ala ma yanfa'uhuma, yule ambaye atakayewajulisha yale ambayo yana manufaa katika ndoa yao, bihiyadiyati tama, kwa mwelekeo ulio mzuri. Wa amma alahlu, lakini matatizo ukiwapelekea familia au sadiqi au rafiki, faqad yanhazu li ahadikuma mutaathiran biqurabatihi, anaweza akapendelea na akamili kwa mmoja wenu kwa sababu ameathirika na urafiki wake na ukaribu wake kwa mtu huyo. Fayuinuhu ala alkhata, akamsaidia kwenye makosa, kamwambia kwani nini bana, mimi nina chumba, unaweza ukatoka kwenye ndoa ukaja tukaishi, bila kujua kwamba huyo anaishi hana mume, huyo anaishi anadangadanga, huyo anaishi anajiuza, kiasi ambacho ukitoka kwenye ndoa labda ukashirikiane naye katika kujiuza, kaingia kwenye matatizo. Wala yadulluhu ala tariqi sawab, na wala asimjulishe katika njia iliyo sawa. Kwa hiyo tahadharini mke na mume, migogoro yenu na matatizo yenu kuwapelekea familia zenu. Labda uangalie katika familia mtu mwenye dini, mtu mwenye busara. Sio kila mtu tu mpelekee matatizo yako, anaweza kukuingiza katika matatizo. Hii ni saa ya kwanza wananasihiwa kati ya mke na mume. Saa ya pili, ayuha zaujani, enyi wanandoa, liyakuni niqashukuma mabniyan ala alhudu, majadiliano yenu katika ndoa yawe ni majadiliano yaliyojengeka juu ya utulivu, wal aqlaniya, na busara na akili. Wabtaida anil kibriya, jiwekeni mbali na kiburi, wal ananiya, na umimi. Waliyatim alhiwar bainakuma, na majadiliano yenu yatimie ala asasin min almahabba, juu ya msingi wa kimapenzi, walmawadda, waliyakun alhaq wasulhu, na iwe haki na suluhu, huwa alhadafu minhu, ndiyo lengo katika majadiliano yenu. Walaisa alintiqami, sio kulipiziana kwamba mimi lazima nilipize, walintisar, na kutaka ushindi, ala alakhari, dhidi ya mwingine. Majadiliano yenu yawe ni katika njia ya utulivu na busara sana na akili sana, na lengo iwe ni kutafuta haki na si umimi wala kiburi wala kushinda. Ukiishi katika mazingira haya utaishi katika mazingira mazuri. Na saa nyingine ananasihiwa mke na mume, ya ayuha zaujani, ewe mke na mume, alaju ila Allahi bidua, elekeeni kwa Allah kwa dua, fi qiyami llaili, katika visimamo vya usiku. Wewe unadhani nyumba nzuri ni ipi? Nyumba nzuri ni ile nyumba ambayo ndani kuna mwanamke, kama alivyosimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikifika usiku yuamka, akishaamka yuaenda kutawadha, akishatawadha amwamsha mumewe, akimuona mume ana uzito wa kuamka yuweka maji kwenye mkono ampakusa usoni ili kumuondoa usingizi, wasimame usiku, matatizo yao na migogoro yao waielekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni nyumba yenye kheri, hii ni nyumba bora. Na nyumba bora ni nyumba ambayo ndani kuna mwanamume. Huyo mwanamume anajitambua, hana akili za kufikiria mechi tu, kurudi masaa 8 usiku, Watu wamekwisha lala na kuwagongea milango na kuwagongea milango na kuwatoa kwenye usingizi, aliyekuwa umetoka kwenye mechi zako, kwenye upuuzi wako. Hii nyumba kuna mwanamume yajitambua yeye ni nani, majukumu yake anayajua. Ikifika usiku yuamka aenda kutawadha. Baada ya kutawadha amwamsha mkewe kwa utulivu, akiona na uzito chukua maji amweka usoni, ampakusa kumuondoshea usingizi, ili wasimame usiku wamwambie Allah matatizo yao na shida zao. Hii ni nyumba yenye kheri. Hii ndiyo nyumba ya kuiga, sio nyumba za disco, nyumba za miziki, nyumba za taarabu, nyumba za ushenzi ndio zinaonekana ndio nyumba zinazofaa. Kwa hiyo wa fi sujudi, na wakati umesujudu ongea na Allah subhanahu wa ta'ala biislahi alhali, Allah aweze kutuliza mazingira, aweze kutuliza hali iliyoko ya magomvi, wa taalifi alqulub, na Allah aziunganishe nyoyo, biqauli llahi azza wa jal wa alafa baina qulubihim, na Allah ndiye ameunganisha baina ya nyoyo zao, baina ya mke na mume, baina ya Ausi na Khazraj. Lau anfaqta ma fil ardi jamia, lau Muhammad ungetoa vyote vilivyomo katika ardhi ili waweze kuelewana, ma alafta baina qulubihim, usingeliweza kuunganisha baina nyoyo zao. Walakin Allah alafa bainahum, lakini Allah kaunganisha baina nyoyo zao. Wamejitahidi katika taa, Allah subhanahu wa ta'ala kaunganisha baina nyoyo zao. Kwa hiyo kuna haja ya matatizo kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati maisha ni mchaka mchaka, ni msuguano, watu waamke usiku wamwambie Allah shida zao, Allah atatulia. Kwa sababu Muhammad, wewe usingeweza kuunganisha nyoyo zao, lakini Allah yeye ndo kaunganisha. Usije ukamuona mtu na mke mwenzie wanaelewana, wewe ukaona tu ni Allah ameunganisha nyoyo zao baada ya juhudi zao wao kutaka kupatana, ndio Allah akakutanisha nyoyo zao. Sio kwamba waliweka mioyo yao kuto kupatana, wao waliweka nia ya kupatana, Allah akaunganisha nyoyo zao. Waqala alayhi salatu wassalam, anasema Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi sahihi amesimulia At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, al-qulub baina isbi'aini, nyoyo ziko kati ya mikono miwili, min asabi'i llahi azza wa jal, katika mikono ya Allah, yuqallibuha kaifa yasha, Allah anazigeuza nyoyo namna atakavyo ya Allah. Qul illahumma malika almulk tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir tuliju al-layla fi an-nahar wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Kwa hiyo usiku tumieni vizuri enyi wanandoa matatizo yenu kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuweka hali mazingira mazuri, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye uwezo huo. Sio kukimbilia fulani fulani fulani, la, nyinyi wenyewe mwambieni Allah subhanahu wa ta'ala atengeneze hali hiyo. Kithirisheni kumwomba Allah, Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinika. Ewe Allah mwenye kubadilisha nyoyo, mwaka huu moyo umepinda, mwaka huu umenyooka, mwaka huu umesinyaa, thabbit qalbi ala dinika, uthibitishe moyo wangu juu ya dini yako, nife na dini, niishi na dini, nife na dini. Na usia wa mwisho ambao anahusiwa mke na mume, ya ayuha zawjani, enyi wanandoa, ewe mke na mme, min asasi alhayati zawjia, miongoni mwa misingi ya maisha ya ndoa, asaida, iliyo mizuri, annajiha, iliyopasi. Msingi wa kwanza, alishratu bainakuma bilma'ruf, kuishi kwa wema kati ya mke na mume. Mume aishi na mke kwa wema na mke aishi na mume kwa wema. Fakullu minkuma yuamilu al-akhar, kila mmoja amiliane na mwingine, bima yuhibbu an yuamilahu hu, kwa yale ambayo yeye anapenda aweze kuamiliwa nayo.
Maana yake usimfanyie mtu kitu ambacho wewe hupendi kufanyiwa. Msome mumewe ni yepi ambayo hapendi uache, na umsome mkeo ni yepi ambayo hapendi uache, ili muishi katika misingi iliyo sawa. Msingi wa pili, alafu wasafu, kusamehe na kufunguliana vifundo. Hapana kuishi katika maisha ya ndoa na mabifu. Watu wengi wanaishi katika ndoa na mabifu. Kusamehe, walkadhimina alghaidha walafina anin nas wallahu yuhibbu almuhsinin. Walkadhimina alghaidha, na wenye kuziwia hasira zao, walafina anin nas, na wanawasamehe watu, wallahu yuhibbu almuhsinin, Allah anawapenda wenye kufanya wema. Ni kweli wewe umechemka, umekasirika mume, lakini jua kwamba walkadhimina alghaidha, Allah anawapenda wenye kuziwia hasira, walafina anin nas, na kuwasamehe watu, wallahu yuhibbu almuhsinin. Umar radhiyallahu anhu siku moja alikuwa anamwagiwa maji na mfanyakazi wake akinawa, birika ikadondoka ikampiga mikononi. Umar akamwangalia usoni yule mfanyakazi, akashtuka, akaangalia akimbilie wapi? Kakimbilia kwenye maneno ya Allah, walkadhimina alghaidha, na wenye kuziwia hasira zao, walafina anin nas, na wanaowasamehe watu, wallahu yuhibbu almuhsinin, na Allah anawapenda wenye kufanya wema. Madha qala Umar radhiyallahu anhu? Umar alisema nini? Alisema wewe umenigonga kwa kusudi, haiwezekani, umeniumiza. Alisema umeshanimaliza, khalas, umenimaliza, umenirejesha kwa Allah Al-Aziz Al-Jabbar. Lakini mke wasema kwamba mimi siwezi kukusamehe, labda kiama. La haula wala quwwata illa billah. Mume naye sintokusamehe mpaka kufa. La haula wala quwwata illa billah. Watajawuz ani zallati, na kusameheana kasoro na kufumbia mambo madogo madogo. Fahadha mimma taktadhihi al-ishra, haya ni miongoni mwa mahukumilio ya maisha ya ndoa. Walmukhalatatu bainahuma, na itakayesababisha muweze kudumu kuchanganyikana kuwa sawa katika maisha ya ndoa. Msingi wa nne, wa tatu, almuwazanatu baina alijabiyati wasalbiyati, kuoanisha kati ya mazuri na mabaya. Hakuna mtu ambaye yeye ana ijabiyati peke yake, kwamba yeye ni mazuri tu, kwamba salbiyati hakuna. Hakuna mtu sampuli hiyo. Lazima mtu awe na ijabiyati wa salbiyati, atakuwa na mazuri na mabaya. Kwa hiyo wewe lazima ufanye muwazana tu baina alijabiyati wa salbiyati, kuoanisha kati ya mazuri na mabaya, usimili kwenye mabaya tu peke yake. Fala tarkaz ahadukuma ala salbiyat taraf al-akhar, wala asimili mmoja wenu upande wa kasoro tu peke yake. Wayatanasa ijabiyatihi, na akasahau mazuri yake. Miongoni mwa matatizo ya ndoa ni mtu kumili kwenye kasoro tu, angalii mazuri, yeye anachoangalia ni kasoro tu, alinifanyia hili, alinifanyia hili. Kwani wewe waishi na malaika? Wewe si unaishi na mtu ambaye anapatia na kukosea? Kwa nini wewe uangalie kasoro tu peke yake? Mbona uangalie mazuri? Mkeo akikukera usiangalie mabaya yake tu, angalia na mazuri yake. Hapo utapata ufumbuzi, kwa sababu ukiangalia mabaya peke yake utamfukuza. Kwa hiyo hiyo ni pointi ambayo inatakiwa wewe uweze kuishika. Wala tansau alfadla bainakum, msisahau wema mlofanyiana. Kwani wewe haujafurahi katika maisha ya ndoa? Mume hajawahi kukufurahisha kisawasawa mpaka ukasema leo masha Allah umenifurahisha? Hayo kumbuki. Na wewe mke, mume haujawahi kufurahishwa kweli mpaka ukasema kweli nimeenjoy maisha. Mbona kwenye migogoro haya yote unawasahau? Sehemu ya nne au msingi wa nne, adaul wajibat almunawatat bikulli wahidin min azawjayn, kutekeleza mambo ya lazima, mambo ya msingi ambayo yamepangikana kwa kila mmoja baina ya mke na mume. Kuna haki za mume, chonde chonde lazima uzifuate, Na kuna haki za mke chonde chonde lazima uzifuate. Kuna kusimamia familia chonde chonde lazima usimamie. Upigike, uchoke, lazima uhakikishe yote haya umefanya nini? Umeyatekeleza yale mambo ambayo ni ya wajibu. Asallallahu azza wa jal an yafiqana jami'an lima yuhibbu wa yarda. Ndugu zangu katika iman, hapa ndipo mwisho wa risala alwasaya shar'iyya lilhayati zawjiyya. Nasallallahu azza wa jal an yuwaffiqana jami'an lima yuhibbu wa yarda, fa innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.